Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania kwenye hichi kipindi bora kabisa ambacho leo nakuletea. Nadhani umenizoea sana kunikuta kwenye mtaa kwa mtaa, kunikuta kwenye new update na vipindi vingine ambavyo vinafanya vizuri hapa. Lakini leo nakuletea kipindi pendwa kabisa ambacho kitakuelimisha, kitakuburudisha na pia kitakufundisha sana. Leo nakuletea kipindi pendwa kabisa kinaitwa Peak of the Peak. Hii bwana ni sehemu ambayo ina session mbili ambazo session hizo ni za moto sana, ambazo session ya kwanza tutakuwa tunazungumzia nyimbo zilizo hit kwa msanii pendwa ambaye tunamkaribisha kwenye kipindi cha Peak of the Peak. Alifanya ngoma na wasanii gani? Changamoto gani alikutana nazo kipindi anaanza kufanya mziki wake? Lakini kwenye Peak of the Peak session ya mwisho bwana, matarajio yake kwenye kukua kwake, kuwa peak, kuwa pale kwenye on top. Kwa hiyo lengo la Peak of the Peak, tutaangalia peak ya mwanzo ambayo alianza nayo kwenye kazi ya mziki. Alifanya na wasanii wangapi? Kitu gani ambacho kilimkwamisha kwenye ngoma zake ambazo alizofanya na hao wasanii? Yes, sasa hivi anataka kufanya kitu gani ambayo aweze kuwa on top au kwenye peak ya mziki wake. Kwa hiyo mimi nakuletea kipindi pendwa kabisa. Mimi nakushauri tu usisahau kusubscribe na kugusa turn on hapo ili uendelee kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie bana, usisahau pia kutoa maoni yako kwa sababu ndio atanipa mimi nguvu zaidi ya kufanya vipindi bora na vizuri zaidi. Lakini kwenye Peak of the Peak na imani pia utafarijika. Leo bwana niko na mgeni wangu, nadhani unamuona hapa. Anaitwa Diaz Man kutokea Bagamoyo, lakini ameiwakilisha vizuri sana industry ya music. Na leo naziangalia hapa kazi zake ambazo toka mwanzo alianza kuziupload hapa YouTube, na this time yuko na sisi, tunaenda kupiga naye story kuangalia hizi kazi, na tutakwambia interview ngapi ambazo amezifanya, ngoma ngapi ambazo amezifanya, video ngapi ambazo amezishuti, na sasa hivi matarajio yake ni yapi ya kuweza kuwa on top kwenye Peak of the Peak. Karibu sana ewe mdau wa Fresh TV, uweze kuongea na Diaz Man pamoja, tuweze kupiga naye mastori pamoja, tu enjoy kwenye Peak of the Peak. Diaz Man, karibu sana bwana.
Yes, asante sana kaka.
Umekaribia leo Fresh TV kwa mara yako ya kwanza, hebu tueleze unajisikiaje?
Of course. Niko burudani sana kwa sababu sijategemea kama nitafika sehemu kama hii.
Oh yeah. Oh yeah.
Leo hii na enjoy yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, leo ndo mara ya kwanza kupiga story na Diaz Man nadhani kwenye Fresh TV. Hii ndo interview yetu ya kwanza kwa kijana wa Bagamoyo kuweza kupiga naye story, lakini tutakuwa tunatembelea mikoa mbalimbali kuweza kufanya kipindi hichi kwenye Peak of the Peak. Na wewe msanii ambaye uko mkoani na unatamani kuwa kama Diaz Man leo hii kufanyiwa kipindi na Peak of the Peak ya Fresh TV, unaweza kudondosha namba yako ya simu hapo na ukatuambia bwana, mimi niko Iringa, mimi niko Mbeya, mimi niko Mwanza, mimi niko Morogoro na nahitaji kufanya interview na Fresh TV kwenye Peak of the Peak. Weka namba yako ya simu hapo chini, sisi tutakutafuta, tutakwambia ufike ofisini uweze kufanya content. Lakini bwana Diaz bwana, tuanze kwenye Peak of the Peak yetu bwana.
Naam.
Tunaona nyimbo yako ambayo uliifanya inaitwa I Need You. Hii ina miaka 3 na director by Nosta, nadhani uliupload kwenye kampuni ya ngoma. Hebu tuielezee kwanza I Need You. Naona director by Nosta. Hebu tuielezee I Need You. Nadhani kwa Fresh tutaonyesha pia kipande cha I Need You.
I Need You ni bonge la ngoma ambayo nimelifanya na pia imenipa matumaini sana kufanya ngoma zingine ambazo zinazofuata mpaka sasa hivi.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ukisikiza I Need You ndo sasa umemsikiliza Diaz Man, Tumbadi yeye.
Yeah. Producer alikuwa nani producer?
Producer alikuwa C9 Kanjenje, alishirikiana na Stuta Mdundo.
Yeah, Stuta, huyu ni wa Bagamoyo huyu.
Huyu Bagabizo huyo.
Ilikuwaje sasa taratibu ya ngoma imfikie C9 kutoka kwa Stuta? Ilikuwaje kwaje? Hebu tupe basi manyama nyama.
Nilianza kupiga kazi kwa Stuta pale, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka na yeye pia awe anashirikiana na maproducer wengine kwa sababu yeye alikuwa afahamiki, alafu vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikamsaidia katika maisha yake na katika uwajibikaji wake wa kazi.
Yeah. Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo nilimuunganisha yeye pamoja na C9, ya wakashirikiana kutoa. C9 akapiga akaongeza baadhi ya vitu kwenye biti na pia aliongeza C9 nini, aliongeza pia nani vocal mix nini, vitu vingi tu alishare, lakini Stuta kama Stuta aligusa biti na idea ya biti ile inatakiwa itengeneze vipi.
Ndio. Sawa sawa. Stuta bwana ndo aliweza kuichola hii beat yake na nadhani ngoma imekuwa kali sana. Nadhani Diaz bwana hapo ndo ilikuwa moja ya kitu ambacho ulikifanya kikubwa kwenye video. Naona ulikuwa na shake shake sana humo mzee wangu. Kama Michael Jackson, ulikuwa na dance humo.
Mimi dance. Mimi ndo mwalimu wao yani.
Lakini hii video inaonekana ina watu wengi sana. Ilikuwaje kwenye malipo yake? Naona kuna watu kama 500 hivi humo ndani. Na tunaona pia kuna Seneta Msungu. Ilikuwaje kumpata Seneta Msungu kuweza kumweka kwenye video yako kubwa kama hii?
Of course ukiwa na management nzuri basi kila kitu kinakuwa kwenye straight line. Kwa hiyo uwezo ukafeli ukiwa na management nzuri.
Na management ukizungumzia ulikuwa unasimamiwa na nani kipindi hichi? Kwa sababu ukizungumza management ni miaka mingi sana, miaka 3 mzee, mpaka leo hii tunazungumzia 2019 huko mzee wangu.
Mimi nilikuwa na manager yangu anaitwa Mark the Vision.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo naye ndo alitisha kwenye kuisimamia hii video.
Alitisha sana yani.
Yeah, kwa hiyo hakupata shida yoyote kwenye kushoot nini?
Kiukweli mimi kama mimi msanii sijajua ni changamoto gani ambayo imempata nani meneja yangu, kwa sababu mimi kazi yangu kuja kushuti, kufanya kitu ambacho natakiwa mimi nikifanye.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ya kitu kama hiko, lakini kwa swala la mambo mengine migogoro, yani kama ilitokea matatizo nini, ni siri ya management.
Yeah. Yeah.
Ya kiupande wangu mimi kiukweli sijagusiwa bado.
Sawa. Pia tunaona hapa kuna interview ambayo Diaz Man alishawahi kufanya miaka 4 iliyopita bwana, na meneja yake alikuwepo naye kwenye moja interview kubwa sana ilifanyika live pale Global, na Diaz alizungumza mengi sana. Alimgusia Young Killer kwenye interview, alimzungumzia Barnaba na wasanii ambao alishawahi kufanya nao kazi, lakini pia kikubwa Global alimuuliza maswali mengi. Hebu tumsikilize Diaz Man kwenye Peak of the Peak miaka 4. Anyway, miaka 5 iliyopita, mimi leo bana napitia YouTube tu kwenye Peak of the Peak, tunazungumza kipindi ambacho sasa Diaz anaanza, alafu tunakuja kuzungumza kipindi ambacho Diaz anakuja sasa kuwa top, au sio? Miaka 5 iliyopita Director Jose, hii video nadhani iko YouTube hapo. Director Jose ndo ameshoot hiyo ngoma. Amini ambaye tunafahamu ni msanii kutoka THT ndio alifanya collab na Diaz Man. Lakini pia ndani ya hii collab bwana kuna Young Killer Msodoki, tunaelewa Mwanza Mwanza nembo ya mtaa, naye alihusika kwenye video ya Diaz Man ambayo inaitwa Lulu. Hebu tupate historia kidogo ya Lulu, ilikuwaje? Nani aliproduce ya audio? Video nimekwambia director by Jose. Tunafahamu Jose amefanya ngoma nyingi sana, video nyingi sana ambazo zimehit, lakini Diaz Man naye aliguswa na Jose. Na ilikuwaje taratibu ya hii video? Kulikuwa na ugumu gani humo ndani? Diaz Man mwenyewe atatueleza. Hebu tupe historia ya hii nyimbo yenye miaka 5 pale YouTube. Na sasa hivi tunaona na viewers kama wote. Tuiguse kwanza hii nyimbo. Yeah.
Bwana, mimi bwana kiukweli audio alikamata hiyo C9 Kanjenje ya
Yeah, tuanze kwenye audio. Kanjenje. Huyu Kanjenje huyu unaonekana unampenda sana, una mikono naye mingi sana Kanjenje. Inabidi naye tumtafute bwana C9. Japokuwa tumesikia siku hizi bwana mdau wa Fresh TV C9 Kanjenje ameajiliwa bwana kule Zanzibar, kwa hiyo mambo ya production ameachana nayo. Kwa hiyo Diaz alipata mikono ya ndugu yetu C9 Kanjenje. Kwa hiyo C9 kama leo unamuona kijana wako Diaz Man anaenda kuzungumza magumu ambayo alikutana nayo kwenye kazi yako. Jamani, miaka 5 iliyopita Diaz Man anasema ashafanya ngoma thamani ya milioni 4. Nacheka kwa dharau bwana Diaz.
oi baridi mwanangu
Mapambano yaendelee sana, mapambano yaendelee na tunaona kwenye Peak of the Peak. Lakini pia mimi nataka nikwambie wewe mdau wa Fresh TV bana, sijamaliza kwenye upande wa kuchambua hichi ambacho Diaz amekifanya. Amefanya na Papa Masai. Nadhani Papa Masai ishawahi kufanya collab kubwa zaidi na Alikiba, nadhani Ngari Ngari, lakini Diaz Man aliweza kushuti naye ngoma na kufanya naye audio Papa Masai. Ngoma ameshuti Ngota bwana, director ambaye alishuti nyimbo ya Harmonize na Tundaman. Lakini Diaz Man yeye ndo alikuwa director wake wa kwanza kabisa kumshutia chupa na chupa lake likawa kubwa sana. Hii nyimbo bwana ina mwaka mmoja toka imeuploadiwa pale YouTube, na Diaz amehusika vizuri sana kwenye kuipandisha YouTube, na ndo haki yake ya msingi anaipata pale YouTube. Bwana Diaz, hii nyimbo ina mwaka mmoja sasa hivi.
na
Papa Masai ndo amemshirikisha.
ya
Audio ameifanya nani?
audio amefa Unclear TZ ya Unclear TZ ya shout kwake ndo alifanya hiyo ngoma.
Anclair huyu mwanangu sana huyu. Yeah. Ndio.
Of course chupa kali limeenda sawa, director Ngota akaingia mkono wake pale, kwa hiyo
Chupa kali, chupa kali. Ngota amefanya nguvu zake. Na wapi ilikuwa hii mwanangu? Mbona sehemu ya kinyama sana kama Zanzibar hivi? Hiyo ilikuwa wapi ndugu yangu hii? Anyway bwana, Papa Masai bwana, shout out sana kwako brother. Na tunakushukuru sana kwa kusupport mziki wa Diaz kwenye hichi ambacho ulimpa kama zawadi. Lakini bila kusahau bwana, Vesha ni Kuveshe ni nyimbo ambayo imepostiwa nayo mwaka mmoja. Bwana Diaz alikuwa anaachia machupa tu pale YouTube. Alikuwa anawagonga tu pale YouTube. Hii nyimbo bwana ina mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Inaitwa Vesha ni Kuveshe. Ameshoot Rich Cash X. Epics Company ndio imefanya vizuri sana kwenye kuishoot hii video. Na tunataka tujue na bajeti yake, lakini tunaona hapa ameshirikiana na Naris kwenye kushoot hii video bana. Kameramani wetu ambaye yuko Fresh TV. Hii video naye anahusika, tumeona humu ndani kwenye video Naris naye akiweza kuhusika kwenye upande wa light. Hebu tuambie bwana, tunamwona Naris humu naye yupo humu.
Hii ngoma ilikuwaje hii? Hebu tupe kidogo.
Sio nalizi, wako wengi.
Wako wengi sana humu.
Wengi. Q-boy msafi yupo.
Q-Boy naye alikuwepo humu.
Yupo director yule nani huyu, yupo yani Sevo, yani wengi sana wapo, yani wengi sana wapo.
Rich Keshi, Stevo. Yeah, oh yeah. Yeah. Na imegharimu shilingi ngapi ndugu yangu? Sababu tutaonyesha hizi zote video, tutaonyesha wadau wa Fresh TV muone.
Unajua kuna hiyo video kiukweli gharama yake, unajua baadhi ya video nyingi sana mimi gharama zake huwa naziotea kwa kukisia, ila sizijui.
Yeah. Kwa hiyo wanao
Kwa sababu mimi baada napo leo labda nimetoka kufanya leo audio kutoka studio, naweza nikagewa wiki moja tunaambia dia unatoka uje location.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Yeah.
Afuatwa na kweli kila kitu, mazingira yamekaa sawa, mambo nafaa, lakini kiukweli kwenye swala la bajeti huwa mimi nakisia.
Yeah. Yeah. Mimi nataka nitoke sasa hapo bwana. Kama nilivyokuambia bwana, ukiingia pale YouTube andika tu Diaz Man utampata. Andika tu Diaz, acha space kidogo man, and then utaamini hichi ninachokuambia bwana. Ana ngoma nyingine amefanya na Bright TZ ambayo inaitwa Nimekukamata. Amefanya collab na Bright. Bwana ilikuwaje Bright?
Kwa hiyo ukizungumzia Bright nadhani umemzungumzia Diaz. Alafu Bright pia nyuma yake yupo kwangu mimi.
Yeah.
Yeah.
Sawa bwana. Video ina miaka 3. Wana viewers kama wote pale YouTube, unaweza ukatembelea pia na ukasubscribe kwenye YouTube channel ya Diaz Man ili uweze kuona kila kazi ambayo mimi nimekuambia, usije ukasema oh Maka vipi tena. Bwana, nataka nimalize sasa. Nataka nimalize na nyimbo mbili ambazo Diaz Man ameziachia YouTube. Hii bwana ina miezi 4 tu sasa hivi ameiachia, inaitwa Sweet Banana. Hii nyimbo ina historia ndefu sana kwake, lakini sitaki nizungumze. Kwenye kutoka kwenye Lulu mpaka kwenye Sweet Banana. Hii historia yake inaifahamu kidogo. Lakini Diaz Man amefanya nyimbo na Mr. Blue Baisa, Babylon Busy. Pia Diaz Man amefanya ngoma na Barnaba Classic inaitwa Sweet Banana. Tutaenda pia kuisikiliza kwa ufupi kabisa hapo kupitia Fresh TV. Leo nimekuletea Diaz Man. Je, ungewish nikuletee nani hapa ndani? Unaweza ukadondosha comment yako na mimi nikapita nayo nikaangalia njia gani ya kukuletea huyo msanii. Lakini kikubwa tuendelee kusupport kazi za Diaz Man. Tunaweza tukatembelea pale YouTube kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana kama
Diaz Man TZ, Instagram, Facebook Diaz Man. Ya vitu vingine vyote vimejielezea kwenye page yangu.
Yeah bana, unaweza ukaenda kwenye page yake pale kwenye kuweza kufanya naye kazi pia, unaweza ukamuomba pale mkaweza kufanya bajeti za show na vitu vingine, lakini kikubwa tuendelee kumsupport kwenye kazi zake ambazo anaanza kuja sasa kuwa kwenye peak. Hii ni peak of the peak ya Fresh TV bana. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako ananiita Mark Form wa teacher fundi mtumbadi kabisa. Nimehusika vizuri sana na timu yangu ya Fresh TV kwenye kukuletea kipindi bora kabisa ndani ya Fresh TV Tanzania kinaitwa Peak of the Peak.
Peak.